Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kuna kadhia ambayo kwamba imeenea sana katika jamii zetu sasa hivi, kadhia ya kunywa kinywaji kimoja ambacho kwamba kinaitwa champagne. Na taban kitu kilichonipelekea taban kuja kutolea hukumu yake ni baada ya kuona mmoja katika watu mashuhur alikuwa katika yani sherehe, akawa anakunywa kinywaji hicho. Baadhi ya watu wakasema, wewe mtu Muislamu bwana kunywa mapombe haya nani? Akasema la, wewe unaijua pombe hii si pombe. Baadhi ya watu wafikiri ni kinywaji ambacho kwamba ni halali. Champagne ni kinywaji ambacho kwamba ni haram, ni pombe, kwa sababu ni kinywaji ambacho kwamba kiko na alcohol ndani yake, kiko na alcohol ndani yake, kwa sababu taban asili yake tengenezwa, asili yake hutokana na zabibu na nini mfano wake, la lakini mara nyingi sheria haihukumu jina, sheria inahukumu kitu ambacho kwamba kilichobebwa na lile jina. Yeye anasema al-ibratu fil uqudi lilmaqasidi wal maani la lil alfadhi wal mabani. Kwa hivyo kinywaji hiki ambacho kwamba aslan kiko na alcohol ndani yake ni kinywaji ambacho kwamba ni haramu. Na ala fikra, tunapozungumza alcohol ndiyo roho ama pombe, yani roho ya pombe. Pombe yote haiwezi kulewesha mpaka iwe na alcohol. Na mathalan pombe ile ukaitoa ile alcohol ndani yake, basi inakuwa haileweshi. Yani pombe ile ukatumia vifaa vya kimaabara na nini ukaitoa alcohol, basi itabaki kinywaji cha kawaida tu, hakileweshi. Kwa hivyo alcohol ile ndio ruhul khamr. Kwa hivyo kinywaji chochote ambacho kwamba kinachokuwa na alcohol ndani yake, basi hicho kinalewesha. Taban baadhi yao wasema lakini hii mpaka unywe nyingi ndio ulewe. Mpaka unywe nini? Mpaka unywe nyingi. Hata kama mpaka unywe nyingi ndio ulewe, pia hiyo ni haram. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi kabisa iliyo katika sunan ya al-Imam an-Nasai anasema ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun, kitu ambacho kwamba kingi chake kinalewesha basi kichache chake pia kinalewesha. Yani mathalan hii pombe, mathalan hiyo champagne, mpaka unywe mathalan chupa 5 ndo ulewe ama chupa 4, basi kunywa kijiko kimoja pia inakuwa ni haramu. Idhan kinywaji hiki ni kinywaji ambacho kwamba ni haram, kimeharamishwa sheria, kimeharamishwa kisheria. Hakuna msingi kabisa wa kuhalalisha kinywaji hichi. Na lilasafi shadid, kwenye mabirthday, kwenye masherehe ya siku za watu kuzaliwa na nini, mara nyingi watu wanaleta vinywaji hivi wakiwa na baadhi yao wakiwa wanaitakidi kwamba ni halali kabisa, lakini ilmia ni kinywaji ambacho kwamba ni haram, kwa sababu ni kinywaji ambacho kwamba kiko na alcohol ndani yake, na alcohol ndio roho ya pombe, na alcohol ni najisi pia, ni najisi. Kwa hivyo kinywaji hiki ni kinywaji ambacho kwamba shara ni haram. Na ala fikra pia hapa tu baadhi ya masaili tuweke wazi yanahusiana na alcohol. Alcohol ni najisi. Kwa hivyo mathalan spirit pia iko na alcohol, bali ni alcohol yani kwa asilimia kubwa nyingi, na hata baadhi ya walevi wale waliokubuhu kwenye mambo haya mihadarati wanapokosa, basi huwa wanakunywa ile spirit na wanalewa. Ile pia najisi. Kwa hivyo unapokuingia katika mwili yako lazima uoshe, au katika nguo yako lazima uoshe. Ala fikra pia kuko na marashi ama manukato ambayo kwamba pia yako na alcohol ndani yake. Manukato hayo pia ni najisi, haifai kutumiwa shar'an. Ulama wameandika kabisa katika masaili haya, wameandika vitabu hasa kuelezea masala haya ya unajisi wa alcohol na unajisi wa spirit. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni najisi, ni vitu ambavyo kwamba Muislamu yafaa uviepuke. Lakini meenda hospitali, unachoma sindano na kupaka kwanza ile spirit. Ukimaliza hapo inabidi ukaoshe, uoshe ile najisi ile umetiwa na mfano wake. Kwa hivyo haya ndio yale ambayo kwamba nimesema imekuwa ni matatizo sana katika jamii zetu, Na hasa ni jamii kuto kufuatilia mambo ya dini. Lakini kinywaji hiki champagne ni kinywaji ambacho kwamba kiko na alcohol ndani yake, na ni kinywaji ambacho kwamba kisheria ni haramu. Kwa hivyo tujiepushe na kunywa mavinywaji kama hayo ambayo kwamba sheria zimeharamisha, kisha baadhi ya watu wanatumia hila. Taban baadhi ya watu yani wanahesabika ni katika watu wa ilmu, mala hii haina neno. Haina neno kivipi Sheikh? Kinywaji kiko na alcohol, vipi kitakuwa hakina neno? Wallahu a'lam.